Nina imani serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeweza kutengeneza mazingira bora zaidi ya uwekezaji kwenye soka kwa maana ya miundombinu, lakini uwekezaji wa kifedha, lakini pia tunaona Azam kwa kweli amepeleka tasnia hii ya soka kwenye mawanda mengine kabisa, kwenye mawingu mengine kabisa, kwa sababu mtu akiona kwamba ligi zake zinaonekana kwenye TV, hata mchezaji anapata moral ya kupambana zaidi kwenye field. Kwa hiyo tunafurahia uwekezaji uliowekwa na tunafurahia, mimi naamini safari hii Yanga ilivyoweza kuchukua makombe yote hayo, timu zingine zitajipanga vizuri zaidi. Kwa hiyo mwakani utakuwa pengine ni msimu bora sana kuliko misimu yote iliyopita huko nyuma.
Yanga mwaka jana unbeaten, mwaka huu makombe yote wametia kabatini. Kipi ambacho umekipenda kwa Yanga?
Mwaka huu umetoa unbeaten, maana walifungwa fungwa hapa katikati.
Mwaka huu hamna unbeaten.
Wewe umeniuliza maswali kule bwana.
Ah, sio mimi wewe.
Ni wewe.
Sio mimi.
Madam, wewe timu gani?
Una
Simba, Yanga?
Yaani hapa, yani mimi sasa hivi nishajitoa na yule mtoto wangu yule toto namtafutia timu. Hebu mtanishauri nimpe timu gani?
Wewe
Wewe unakuvutia timu gani?
Mimi timu zote.
timu gani ambayo unaipenda sana?
Zote nazipenda.
Jamani, kidogo ana maongezi kidogo hapa kiongozi. Kidogo ana maongezi.
Zote nazipenda.
Neno lako moja kwa wapenda soka na wa Tanzania.
Amalizi mkakati.
Watanzania tuendelee kutoa nini unaita? Tuendelee kutoa mshikamano, hamasa, tuendelee kushiriki. Mimi nafurahi kuona kwenye maeneo kama hapa tumekuja uwanjani, wananchi wamejaa kwa wingi sana. Kwa hiyo hiyo inaipa heshima tasnia hii ya soka nchini.
Mheshimiwa, neno lako moja kwa Mama Samia ambaye amejitoa sana kwenye kipindi hiki.
Mama Samia ni mtu mmoja ambaye hajawahi kutokea. Hajawahi kutokea. Ameonyesha, ametoa hamasa kubwa, ameonyesha kwamba ana nia ya dhati kuona uwekezaji unaofanywa kwenye tasnia hii ya soka unakuwa na tija. Na tija yenyewe ndio hii. Rais Samia asingeonyesha dira yake, asingeweka mwelekeo, asingeweka hamasa, pengine hata wengine asingeamka. Na zile hela alizokuwa anatoa kwa kweli ndio ilikuwa hamasa ultimatum. Yaani tunasema the ultimate hamasa ambayo imewahi kutokea. Kwa hiyo tunafurahi kwamba mama yetu, rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anaona hili na amewekeza, lakini anajua hili kwa sababu anaamini, anajua umuhimu wa soka kuunganisha watu, lakini pia kiuchumi.
Hata mimi nafanya kazi na mimi mwenyewe pia nafanya au nikakuja kuvamia hapa.
Vijana wengi wanapata ajira kupitia soka. Nyie waandishi wa habari mnapata ajira, mkiripoti hivi fedha zinaingia, au sio? Yes.
Ulitamani kununua goli kama alivyonunua mama?
Nilitamani sana sema uchumi, ngoja nijipange msimu ujao. Mama aliweka standard juu sana.
Mheshimiwa, kitu gani kimekufurahisha kwenye fainali ya leo?
Kwenye finali ya leo kuna kitu ambacho hakikunifurahisha ni ile watu kidogo niona wachezaji hata kupigana pale. Sikupenda sana ile. Kwenye ushindani lazima tuoneshe good sportsmanship, good sportsmanship. Tushindane lakini kwa staha. Isilete mpaka